Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba, na tunashuhudia wote klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafuatiliwa kwelikweli. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba kutokana na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika wanayoshiriki, basi kwa upande mwingine tunashuhudia Simba wamekwenda hatua ya robo fainali. Kuna wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wamekuwa na kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa fahamu wachezaji hao wameweza kuvutia baadhi ya vilabu nje ya Tanzania. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kupokea ofa kwa mchezaji wao Kibu Denis Prosper kutoka katika klabu ya soka ya MC Alger wanaoshiriki ligi kuu nchini Algeria. Sasa tunafahamu MC Alger ni klabu ambayo imeiondosha klabu ya soka Yanga Sports Club kunako michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali sambamba na klabu ya soka Al Hilal Omdurman. Sasa klabu hii kwa sababu wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba wameweza kuvutiwa na mchezaji Kibu Denis Prosper. Sasa MC Alger wametuma ofa katika klabu ya soka ya Simba ili kuinasa saini ya Kibu Denis Prosper. Klabu ya soka MC Alger imetuma ofa ya dola 350,000, ambapo fedha hizi ukiziconvert ama ukizibadilisha kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 897, ambazo fedha hizo wameziweka mezani ili kumsajili Kibu Denis Prosper. MC Alger wako serious na Kibu Denis Prosper, wanamhitaji haraka sana ndani ya dirisha hili dogo la usajili. Tunafahamu dirisha la usajili nchini Tanzania dogo limefungwa, lakini kuna baadhi ya nchi bado zinaendelea na usajili. Kwa ndio hivyo Simba wameweza kupokea ofa kwa mchezaji Kibu Denis Prosper. Ikumbukwe Kibu Denis Prosper amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kuitumikia klabu ya soka Simba, lakini kwenye mkataba huo kuna kipengele cha kumwachia kama klabu itafikia dola milioni 1, yani bilioni 2.5, ambapo fedha hizi kama zitatolewa basi Simba atakuwa tayari kumwachia Kibu Denis Prosper. Lakini ukiangalia MC Alger wao wameweza kutoa milioni 897. Kwa hiyo tunaona kama Simba wataweza kuridhishwa na ofa hii, kuna uwezekano mkubwa wakamuuza Kibu Denis Prosper katika dirisha dogo la usajili. Lakini kumbukwe kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids malengo yake ni kubakia na wachezaji wale ambao kwa upande mwingine wanafanya vizuri, kwa sababu wao nao pia malengo yao ni kuweza kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya kombe la shirikisho sambamba na kutengeneza Simba ambayo itakwenda kuwa tishio. Lakini viongozi wa klabu ya soka Simba tunafahamu mpira ni biashara. Simba wamekuwa wakifanya biashara kuwauza baadhi ya nyota wao wanaofanya vizuri. Tunashuhudia Chama wakati akiwa bora aliuzwa RS Berkane, Miquissone katika ubora wake naye pia aliweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman, bila kumsahau aliuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Tunashuhudia Simba wamekuwa wakifanya biashara ya kuuza wachezaji. Kwa hiyo tunaona kama Simba watavutiwa na ofa ya mchezaji Kibu Denis Prosper, kuna uwezekano mkubwa wa kumuuza mchezaji. Lakini Kibu ameweza kuweka wazi na kusema kwamba yeye malengo yake kwa sasa ni kuipambania klabu ya soka ya Simba. Kama Simba ikitokea amemuuza, basi yeye pia ataangalia maslahi yake binafsi na klabu ya soka ya MC Alger na kwenda kujiunga na klabu hiyo. Lakini kwa sasa malengo yake na focus yake ni kuendelea kuipambania Simba Sports Club kwa sababu ana mkataba nao. E bwana, kama ni mdau wa Simba, taarifa hizi kuhusiana na Kibu kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo na MC Alger wako serious wakituma zaidi ya milioni 897 fedha za Kitanzania ili kuweza kuinasa saini ya Kibu Denis Prosper. Je, wewe kwa upande wako wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Je, Simba wamuuze na kupiga mpunga huo ama waendelee kumwacha Kibu Denis Prosper? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.